Kati ya watu ambao wamehudhuria hii collection ya mwaka 2019 ya kwanza kabisa ya Ally Rehmtullah ni Official Lynn. Nataka kufahamu kwa upande wake kwenye swala zima la fashion, nini ambacho anakipenda, nini ambacho kimemsukuma pia kutokea siku hii hapa leo. Kwanza umependeza sana.
Asante sana.
Okay. Nani amehusika kwenye mavazi yako siku ya leo? Umevaa kitu fulani hivi cha kitofauti sana, nywele za rangi fulani hivi, gauni la kung'aa na nini?
Yeah, huyu mtu ambaye amenifanyia hivi ni mtu ambaye ameanza kufanya hizi issue, so nitakapomtag ndo watu watapata kumjua. Anaanza, ndio maana nimeamua kumsupport, then kuonyesha kuna watu wengine wapo ambao wanakuja. Nimekuja hapa kwa sababu napenda fashion. So that's why I'm coming here.
Okay, sawa. Fashion inaenda kwa kasi sana na imekuwa ikibadilika badilika kutokana na fashion inavyo trend, vinavyo trend kwenye mitandao, vinavyo trend kwa mastaa tofauti tofauti na vitu vingine vingi. Kwa upande wako, nini ambacho unakiangalia sana hasa fashion inapobadilika ili kuendana na fashion ya wakati huo?
Unajua fashion inapobadilika unatakiwa uende na fashion, eh? Labda tu uipotezee labda, lakini inatakiwa iwe hivyo. Kama star unatakiwa uende na fashion. Yes.
Na kwa upande wako kwenye swala zima la mavazi, ni nini hasa ambacho hatuwezi kumuona Lynn amekivaa tena kaenda kwenye public nje na maisha ambayo ya kawaida labda nyumbani na nini?
Tegemeeni kila kitu kwa sababu naweza nikavaa chochote anytime.
Sawa. Lakini umekuwa ukihusishwa na kuvaa pia uchi, so ni kawaida kwako.
Yeah. Yes, ni kawaida. Kwa naweza nikavaa chochote kokote ninapojisikia mimi, sehemu yoyote.
Umeamua kuingia serious kwenye muziki sasa. Muziki imekuwa ni biashara, na ni nini hasa Lynn anakifanya au nini hasa Lynn amekilenga kwa mashabiki zake ili kuhakikisha kwamba kila siku anapata muziki mzuri kutoka kwake?
Yeah, wategemee tu muziki mzuri wenye kubadilika, yani mzuri tu, wategemee vitu vizuri sana vinavyokuja. Yes.
Kuingia kwenye muziki kumesababisha baadhi ya business zako zingine zi stop kwa muda kutokana na kwamba labda ratiba za studio na nini.
Hapana. Yaani kila kitu kiko sawa. Yes.
Ni muda gani hasa wewe unatumia kwenda studio?
Usiku.
Okay. Unatumia muda wa usiku kwenda studio, lakini wewe ni mmoja kati ya watu ambao una mpenzi na amekuwa ni mtu ambaye ameonyesha wivu mkubwa sana kwako. Inakuwaje kwake kuweza kukuruhusu wewe kutoka usiku na nini, mtoto mzuri kama nini?
Yaani ikija kwenye kazi itabidi aniruhusu na ananiruhusu kwa sababu ile ni kazi. Mwisho wa siku ilete manufaa. Sasa nikiwa nang'ang'ania kukaa na yeye ndani inakuwa it makes sense. So ananiruhusu vizuri tu.
Okay. Hajawahi kutaka maybe kuongozana naye kwenda kwenye hayo ambayo unayafanya?
Yes, sometimes naenda wote.
Okay. Umesha kufika na mpenzi wako studio na producer ilikuwaje?
No, tumefika tumekaa, tumemaliza, tumeondoka nyumbani. Kawaida.
Ilikuwa ni studio gani?
Ah ah. Studio nyingi nyingi tu bwana.
Okay. Sawa. Kinacho trend sasa hivi kutoka kwa Official Lynn ni picha ambazo amezipost hizi siku za hivi karibuni. Hazina hata siku, tuseme zina masaa tu machache. Picha fulani hivi ambayo umekaa kwenye swimming pool, umeweka mapozi yako mwenyewe na nini, alafu zimekuja negative comment nyingi kuhusiana na wewe kujianika vile kutokana na wewe ni celebrity, ni mtu ambaye unaheshimika na nini. Tutegemee lini kubadilika kwenye style ya maisha ambayo tunamuona nayo kutokana na kwamba ameingia sasa kwenye character nyingine kabisa ya kuwa star ambaye watu wanamwangalia na kumfuatilia?
Mimi nahisi zile picha hazina tatizo lolote cause nilikuwa swim. Hazina tatizo. Yes, kwanza mimi navaa nachojisikia muda wowote anywhere. Yaani navaa kitu ambacho kinaniweka mimi comfortable. I don't care watu wakisema sijui nini na nini. Waangalie na location ni wapi kwanza ndo waanze kusema. I can't go swim nikavaa dera au baibui au nini. Yes, so ni kawaida.
Sawa, kumekuwa pia kuna mamlaka ambazo zinalinda maadili na kutetea maadili. Huogopi au uhisi kwamba kwa namna moja ama nyingine unaweza ukaingia matatani siku moja kutokana na vile ambavyo unafanya kwenye mitandao ya kijamii kupost picha ambazo zinakuacha uchi?
Swali linakuja ni una post picha ya hiyo uko wapi? That's the thing. Lakini mimi naona hamna tatizo kwa sababu nilikuwa swim.
Okay, sawa. Kingine ambacho kina trend kumuhusu Lynn ni lugha. Kwenye moja kati ya clip ambazo zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, ukijisifia kwamba una hela nyingi na watu wengi wamediss kwamba kidogo lugha imeenda upande, yani Kiingereza chako hakijanyooka. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na issue hii hapa?
Wanaonijua wanajua. Mimi sina maneno mengi ya kuzungumzia hii, lakini watu wanaonijua Irene wananijua mimi. So mimi nahisi siwezi kutumia nguvu nyingi kulielezea hilo kwa sababu wanaonijua wananijua, so I don't care about hao wengine wanavyosema. Yes.
Lakini Kiingereza kwa namna moja ama nyingine kinasumbua.
No, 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 no. Do you think? Yaani wewe unaona?
Unahisi kwa nini lakini ulitrend vile? Kama wewe Kiingereza unakijua lakini
Mimi na trend always. Yani mimi na trend. Nimepiga picha, wangapi wamepiga picha za aina zile? Ni wenge. Mimi niko hivyo. Huyo ni official, huyo ni Irene. So hivyo.